Asante Mheshimiwa Spika. Na mimi niweze kuchangia wizara hii, lakini pia naunga mkono maoni ya kambi rasmi ya upinzani. Mheshimiwa Spika, katika taifa letu asilimia 53 ya ardhi yetu ni misitu, lakini pia asilimia 15.4 ni eneo ambalo linafaa kwa ajili ya kilimo, malisho na maeneo mengine. Sasa Mheshimiwa Spika, inashangaza kama bado tuna eneo kubwa kiasi hiki na wizara hii ya makazi inashindwa kutenga maeneo, kwa maana ya kutenga maeneo ya makazi kwa wananchi wakapata hati zao na tukaepuka migogoro ambayo inaendelea. Jambo la kwanza. Lakini pia serikali hii ikatenga maeneo kwa ajili ya malisho ili kuepuka migogoro kati ya hifadhi na serikali. Lakini pia kuna migogoro mingi ambayo inaendelea kwenye nchi hii inasababishwa na wizara hii kushindwa kutatua migogoro ya ardhi. Kuna masuala ya taasisi za serikali kukosa hati miliki. Wananchi wanapewa hati. Kwa mfano kwenye manispaa ya Mpanda, kwenye kata ya Misunkumilo, ukija Mpanda Hoteli, Milala na maeneo mengine, wananchi wale wamepewa hati na wamepelekewa huduma za kijamii kwa maana masanduku ya kupiga kura, umeme, maji pamoja na barabara. Sasa watu hao wanakwenda kuwaondoa, ni serikali hii moja ya awamu ya tano imepeleka huduma hizo, lakini pia jeshi liko pale pia nao hawana hati. Sasa Mheshimiwa Spika, mazingira haya yanapelekea wananchi wetu kupata shida. Wananchi wanajenga nyumba katika mazingira magumu sana na wananchi wetu wengi ni maskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wizara hii ione namna ya kuharakisha jambo hili la kutoa hati kwa wananchi haraka iwezekanavyo, hususan katika maeneo ambayo wananchi wanajenga katika makazi mapya. Mheshimiwa Spika, pia niongelee swala la Shirika la Nyumba la Taifa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC, lakini pia tumeweza kuzungukia maeneo mbalimbali kwa maana ya miradi ambayo iko chini ya shirika hili, ikiwepo na mradi wa Degeiko ambao uko Kigamboni, TBA na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, ukiangalia nyumba hizi kuna maeneo mengine kweli shirika wamejitahidi, lakini tunaona namna ambavyo serikali inatumia gharama kubwa kwa kutumia pesa za serikali kujenga nyumba hizi, lakini tukiangalia outcome yake ni ndogo. Outcome yake ni ndogo kwa sababu watumishi wengi wanashindwa kuafford kununua na kupangisha kwa sababu gharama ziko juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia wizara hii niombe pia Mheshimiwa Waziri kuona namna ya kuweza kupunguza gharama za upangishaji, lakini pia gharama za ununuzi. Lakini ukija changamoto nyingine ni kwa nini nyumba hizi zinakosa wateja? Unakuta nyumba zimejengwa kwenye maeneo ambayo hata miundombinu hakuna, barabara, nyumba inajengwa polini. Sasa unategemea mtumishi gani anaweza kwenda kupanga au kwenda kununua eneo hilo? Kwa hiyo serikali ione namna ya kuweza kuboresha miundombinu ya maji, umeme, barabara na huduma za afya na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Spika, niongelee jambo la mwisho kuhusiana na swala la mipaka. Narudi pale pale kwamba migogoro mingi, na Mheshimiwa Waziri umesema mkoa wetu wa Katavi pia umekuwa wa mwisho kwa kukusanya hayo makusanyo ya mapato kwenye hilo eneo. Ni kweli lazima tushindwe, kwa sababu hata ukiangalia halmashauri yetu bado haina uwezo. Leo tutawalazimisha watu wapime na hakuna ushirikishaji wa moja kwa moja na hizi taasisi binafsi. Bei imekuwa iko juu sana, watu wanashindwa kulipia, tozo hizi zimekuwa ziko juu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo serikali ione namna ya moja kwa moja kuweza kushirikisha hizi kampuni binafsi, halmashauri zetu na serikali kwa ujumla wake, kwa sababu wananchi wanashindwa kupima maeneo kwa sababu gharama ziko juu, na leo tutaendelea kuweka uzembe kwenye eneo hili, matokeo yake tuje kuwabomolea wananchi, na ndio masuala ya bomoa bomoa, serikali hii inashindwa kulipa pia masuala yao ya fidia. Lakini Mheshimiwa Spika, masuala ya uwekaji wa hizi beacon, kumekuwa na migogoro hii ya muda mrefu ambayo Mheshimiwa Waziri umesema na Rais ametamka kwamba kwenye eneo ambalo linahusisha mgogoro kati ya hifadhi na wananchi, maana yake wananchi wapewe kipaumbele. Sasa katika maeneo haya yanayozungumzia Mheshimiwa Spika, katika kata ya Sitalike ambayo iko katika jimbo la Nsimbo, Lyamgoloka, Kasekese na maeneo mengine ambayo yana migogoro hii, ni kwamba serikali hii imeshindwa kuwashirikisha wananchi moja kwa moja kwa maana ya kuonyesha hiyo mipaka. Sasa ni lengo la serikali hii kuhakikisha linatatua migogoro hii kwa kuweka mipaka.
Asante sana Mheshimiwa Rhoda.
Asante Mheshimiwa Spika.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.